Sawa. Sasa wewe endelea na majukumu, nafikiri tutazungumza baadaye kidogo.
Sawa.
Yeah. Njia hii ni ngumu sana kupata usafiri. Sijui kwa nini bodaboda wao hawafiki huku.
Inaonekana ni mwenyeji maeneo haya.
Ya, ndio maana nakueleza kuhusiana na mtaa wangu. Vipi mrembo, tunaweza tukapata muda kidogo tuzungumze?
Sidhani kama kuna haja ya kuzungumza na mtu simfahamu.
Wakati mwingine ni bora zaidi kuzungumza na watu msiofahamiana kuliko kuongea na watu ambao mnakutana nao kila siku, yani mpo nao tu miaka mingi. Mazoea, mimi huwa sipendi sana kuzoeleka.
Labda kama kuna kitu naficha.
Hapana. Unajua mimi ndivyo nilivyo, mimi huwa sipendi tu kukutana na watu wale wale kila siku. Mimi furaha yangu ni kukutana na mtu mpya kila siku mpya inapoanza.
Kama ndo maisha yako yanakupa furaha, basi vizuri. Tunaweza kuongea.
Wow. Asante kwa ukarimu wako.
Asante. Sijui labda unamaanisha nini kuzungumza hivyo. Wanaume siku hizi wamekuwa ni uongo kupita kiasi. Na sitaki kuamini kuwa swala la kupenda linaweza likawa ni jambo la mara moja kiasi hiki.
Mapenzi ni kama ajali Alia. Yaani unaweza kumpenda mtu yoyote wakati wowote ule. Na swala la kupenda halina uhusiano kabisa na kufahamiana miaka mingi nyuma. Kupenda ni kitendo cha mara moja tu. Yaani ile pap, macho yanaona, moyo unakubali, alafu mwili pia nao unahitaji.
Sasa huko sio kupenda, ni kutamani.
Iko hivi. Ili umpende mtu ni lazima kwanza umtamani. Hii kitu haina tofauti kabisa na mtu mwenye njaa. Ili ale lazima kwanza ameze mate, udenda umtoke, alafu sasa tamaa ndio inayompa nguvu na msukumo wa kutoa pesa mfukoni ili kukinunua hicho chakula.
Basi sawa. Wacha tuanze hapo kwenye kutamani. Kupenda kutakuja baadaye.
Baba yako ameshaingia kwenye mtego wetu sasa.
Yule sio babangu dada Aria.
Basi sawa. Michael ameshaingia kwenye shimo la umauti. Hatuna muda tena wa kupoteza.
Ni wakati wake sasa wa kulia na kusaga meno. Kwenye maisha kila kitu na gharama zake. Wakati wa furaha au wakati wa huzuni, iwe wakati wa faida au wakati wa hasara, kila jambo na wakati wake.
Anapiga.
Wewe tangulia, niko nyuma yako dada Aria.
Tafadhali basi.
Hebu niache! Na bora nimekujua. Nimekujua mapema kabla hata tujafika mbali. Mwanaume ni mshenzi wa tabia wewe.
Sikiliza basi, haya mazingira ya watu. Watu unaona wamekaa kule, wamekaa kwa wanatutazama. Kwa nini? Twende tukazungumzie ndani basi mama eh.
Uko ndani tukazungumza kufanya nini? Siendi ndani na nakwambia nitaongea hapa kila mtu asikie tabia zako za ushenzi. Nakwambia siwezi kuona mwanangu.
Hebu niache mpumbavu nini?
Mpumbavu wewe tena mshenzi mwanaume malaya wewe. Unanipiga tena mbele za watu, watu wamekaa. Unataka kuniua? Haya niue. Nikufumania na bado unipige. Hivyo mwanaume ni mzima. Haya niue sasa. Niue nakwambia. Niue. Niache.
Sijui kwa nini upo uraiani mpaka sasa. Kwa kosa ulilofanya, ilipaswa uwe seli.
Sijaua makusudi Aria. Kile kilichotokea pale ilitokea ni bahati mbaya tu. Na hata namna ambavyo nilimsukuma, sikukusudia kumsukuma kwa nguvu kiasi kile.
Hayo maelezo ilipaswa kuwatoe polisi na sio hapa kwangu.
Sikiliza Aria, ni mimi na wewe tu ndo tunajua kilichotokea hapa. Tafadhali naomba unisaidie kunifichia siri hii.
Na vipi kuhusu ule mwili wa yule mwanamke?
Nitaenda kuutupa mbali usiku huu.
Vizuri, sasa nisikilize. Na uweze kufunga mdomo wangu kwa masharti mawili tu.
Masharti gani? Niambie basi tafadhali. Niambie chochote kile unachotaka naweza kufanya. Hata kama ni issue ambayo inahusiana na pesa, naweza kukupatia pesa yoyote ile ambayo unaitaka, ili tu unifichie siri hii.
Inaonekana una pesa nyingi sana.
Sio kiivo, lakini ninazo. Unajua baba yangu alipofariki, mimi nilirisishwa mali zake zote kwa kuwa sikuwa na mtu wa kugawana naye. Na hii imetokana na sababu za kwamba nilizaliwa peke yangu nyumbani kwetu. Kwa hiyo naweza kujipiga piga nikakupatia kiasi chochote kile ambacho nakitaka, ili mradi tu siri hii isitoke.
Vizuri, mimi nataka hati ya hii nyumba na pia nataka namba ya siri ya akaunti ya benki.
Hapana. Hapana. Mimi siwezi kuwa mjinga kiasi hicho. Nimejichanga miaka yangu yote. Nimeuza vibanda vyote vya marehemu baba yangu huko. Kila siku nimekuwa nikiichanga pesa Ili niweze kufungua biashara yangu kubwa ya ndoto yangu. Alafu unataka kunirudisha kule nilikotoka? Hmm? Unadhani nitaishije hapa mjini? Alafu hata hivyo mimi sijaua kukusudia wewe mwanamke. Punguza tamaa. Mimi sijaua kukusudia bana.
Jibu ni moja tu, ndio au hapana. Halafu mimi nitajua jinsi ya kufanya. Nadhani unajua namba ya polisi ni 112.
Yeah. Okay. Basi. Nitakupa kila kitu, kila kitu unachokitaka. Nitakupa. Sikio.
Fanya haraka, sina muda wa kupoteza, la sivyo naweza nikabadili mawazo yangu sasa hivi.
Lakini nimekwambia nitakupatia hiyo hati ya nyumba ipo, kadi ya benki na hizo namba za siri nitakupatia tu, zipo ndani.
Sio utanipatia, fanya hivyo sasa hivi.
Unaenda kutupa wapi mwili wangu? Eh! Samani. Unaenda kunitupa baada ya kujua kama umeniua kwa bahati mbaya eh? Okay, unaenda kunitupa wapi rafiki yangu?
Kwa nini uko hapa? Na mbona unalia? Unaweza ukaniambia ni kitu gani kinakusumbua?
Namtafuta mama yangu. Tumepotezana kwa muda mrefu.
Mama yako? Huyo mama yako unayemtafuta, ukimwona unaweza ukamjua? Kweli?
Kweli naweza nikamjua. Sura ya mamangu haiwezi kunipotea hata kidogo.
Basi kama ndio hivyo usiwe na wasiwasi. Tutakwenda pamoja na nitakusaidia kumtafuta mama yako. Sawa binti mzuri?
Asante kwa ukarimu wako. Asante kwa roho yako nzuri.
Usijali. Sawa. Aya, twende nyumbani. Ulisema una hamu ya chips eh?
Wewe acha tu. Nina muda mrefu sijala vitu vizuri. Maisha ya mtaani ni magumu.
Pole sana kwa yote uliopitia. Hata mimi niliwahi kuishi maisha kama yako. Naelewa. Sasa itakuwaje kama tukimkosa mama yako?
Kama tukimkosa mama yangu, utachukua nafasi yake.
Na vipi kama tukimpata?
Bado utaendelea kuwa mama yangu. Maana mama ni kila kitu kwenye dunia. Mama, mbona una mawazo? Au maneno yangu yamekukwaza?
Hapana, haujanikwaza kwa chochote. Nimekupokea kwa binti yangu na kuanzia leo mimi ni mama yako. Hebu subiri kwanza. Tunaenda wapi? Naona tuko mbio mbio tu, hata sijui tunapoenda.
Una wasiwasi na mimi?
Hapana. Kwa nini iwe hivyo? Nauliza tu.
Hebu tuondoke, acha maswali yako Esma.
Vipi, mbona tumesimama hapa?
Shida yako una haraka sana Esma.
Mwanadamu ameumbwa hivyo Alia.
Mbona mimi siko hivyo?
Labda ni tofauti na binadamu wengine.
Inawezekana, na pengine mimi sio binadamu kabisa.
Hebu tuachane na hayo Alia. Tunafanya nini hapa? Maana sielewi.
Kwa sababu una haraka na una shauku ya kutaka kujua, basi nitakwambia ukweli. Nyuma ya ule mnazi kuna zawadi. Zawadi ulikuwa unasubiri kwa muda mrefu sana.
Zawadi? Ni zawadi gani hiyo? Na ni kwa nini ni chini ya mnazi? Unajua unanichanganya Alia. Sikuelewi kabisa.
Yule mtoto uliomtelekeza kwa baba yake, kisha babake kuamua kumchukua na kwenda kumtupa ndani ya boksi. Yuko pale anakusubiri. Ana hamu sana kumuona mama yake.
Kumbe ni binti yangu.
Nashukuru umekuja kwa ajili yangu mama, lakini pia nimefurahi kujua moyo wako kabla ya leo. Wewe ni mama yangu na mimi ni binti yako wa kipekee kabisa.
Huo ndio ukweli wa kila kitu Esma. Mimi sio binadamu kama wewe na binti yako. Binti yako ni binadamu ingawa na nguvu za ziada tofauti na nyie.
Usiniogope mama, mimi nitaishi na wewe kwa amani kabisa. Kama unavyomwona dada Alia, ni mpole, ni mtulivu na amenilea kwenye maadili.
Ni kweli, Sikitu ni mabinti miongoni wapole sana. Nampenda kwa sababu ni msikivu. Mimi nimeshamaliza majukumu yangu, sasa ni zamu yako kumalizia pale nilipoishia.
Mungu ni mwema sana. Nilishakata tamaa kuhusu Sikitu, na babake aliponiambia amemtupa, nilijua tayari ameshapoteza maisha. Alia, sina cha kukulipa. Ningependa tu kukushukuru kwa kunirejeshea tabasamu. Asante sana. Mungu akubariki sana Alia. Mwanangu, nakupenda sana.
Oe. Mwamba. Oe, oe mdau. Oe, una pa kulala au? Oe. Oe, hii sehemu sio ya kulala mwanangu, unakuja unalala kwenye nyumba za watu. Oe. Unajua hii sio sehemu ya kulala watu ambao hawana makazi mwanangu. Oe jamaa wewe. Acha dharau mwanangu, hizo dharau mwanangu. Mimi naongea kuona nichola uongo. Mwamba. Oe jamaa. Dharau hizo mwanangu. Yaani mwanangu hizo dharau hizo. Au sio huko kwenye utawala wangu afu unaanza kuleta mambo yako sikuelewi. Mimi naongea wewe unabunda. Tupigane kelele za wizi au? Tena wezi sasa mwanangu vipi?
Naondoka, naondoka.
Sepa mwanangu, potea hapa usirudi tena hapa mwanangu. Hii sehemu sio ya kulala mwanangu au sio? Au maboksi na washawishi nini? Mbona mnalala humu? Mnatuwekea na mavi humu, mikojo mikojo, uchafu. Wanaweza kwa wezi wa haya.
Yaani nimekuja kugundua kumbe maskini hajui kugonga geti. Analigonga kama halijui hata bei yake. Ehe, nikusaidie nini?
Nifungulie geti nipite.
Yaani nikufungulie geti we kama nani ili nikufungulie geti? We ongea shida zako hapa ili nikamwambie bosi wangu.
Wewe jamaa wewe. Sikufahamu au nifahamu. Hapa ni nyumbani kwangu. Nimesema fungua nipite.
Eti hapa ni nyumbani kwangu. Wewe unaona unafanana na hapa kweli? Sasa sikiliza, hebu nielewe kabisa. Nataka nihesabu mara tano, kama ukiwa bado mbele yangu nitakuitia mwizi. Umenielewa?
Unajizima data eh?
Sio najizima data, mimi nakwambia.
Fungua geti.
Sasa nahesabu moja. Bado upo tu, mbili. Bado unaniangalia tu, tatu.
Kisweta. Kuna nini hapa? Mbona kuna kelele nyingi?
Eti bosi yaka kananiambia eti hiyo nyumba ni ya kenyewe eti. Unaona kanafanana nayo?
Bwana sikia. Mimi naitwa Edson Ricky Michael. Hapa ni nyumbani kwangu. Sasa nashangaa huyu bwana namwambia fungue geti analetea Uswahili.
Mimi ni fara.
Sikia. Hapa ni nyumbani kwangu.
Hapa ni nyumbani kwangu. Nyumba hii nimeinunua miezi 6 iliyopita kwa dada mmoja anaitwa Alia. Kisweta.
Ndiyo bosi. Sawa bosi, nazingatia. Oya, sikiliza, sitaki maelezo, sitaki hata usiguse, usiguse. Bana sikiliza, unaigusa wewe. Unaigusa, unaijua hiyo geti wewe. Sikia. Wewe.